Sikia mbiu, Yesu.
Nimesikia kuna kambi nzuri, kambi la pekee, kambi la washindi, limeandaliwa naye Bwana Yesu. Tutakaa pale furaha milele, natamani niwepo mbinguni ikiwa nimeishinda dhambi. Natamani niwepo mbinguni ikiwa nimeishinda dhambi, furaha yangu itakamilika. Karibuni, karibuni watu wote kwenye kambi, tumtukuze Muumba. Karibuni, karibuni watu wote kwenye kambi, tumtukuze Muumba, tumtolee sadaka za shukrani, ametulinda Mungu wetu wa mbinguni. Karibuni, karibuni watu wote. Na kambi hili ni kituo changu cha kuimarishwa, kujazwa mafuta. Mungu wa ajabu, Mungu wa pekee, amenipa mimi uzima na afya. Kambi hili nimebahatika, nimelindwa kwa mwaka mzima. Kambi hili nimebahatika, nimelindwa kwa mwaka mzima. Nakaza mwendo niwe mwaminifu. Karibuni, karibuni watu wote kwenye kambi, tumtukuze Muumba. Karibuni, karibuni watu wote kwenye kambi, tumtukuze Muumba, tumtolee sadaka za shukrani, ametulinda Mungu wetu wa mbinguni. Karibuni, karibuni watu wote.
Jana tuliangalia, wakati wa jioni tuliangalia ukitambua hili Yesu hawezi kukuacha. Tukaona kwamba Bartolomayo katika vitu ambavyo vilisababisha aweze kusikilizwa ilikuwa ni kitendo cha kutambua udhaifu wake na kupaza sauti yake akilia akisema, Yesu nisaidie.
Mtu ambaye anahitaji msaada atasaidiwa. Hiyo ni kanuni. Biblia inasema ombeni nanyi mtafanya nini? Tafuteni. Lakini mtu ambaye anakufa na tai shingoni, yani huna hela lakini kusema huna hutaki ili usaidiwe. Bartimayo akasema hapana, hata kama waninyamazishe mimi nitaendelea kupaza sauti nikisema Yesu unisaidie. Sasa leo ninaingia sehemu ya pili ya somo lile ili tumalizie sehemu ambayo tuliacha jana. Leo nataka tuangalie macho ya mwilini na macho ya rohoni. Ni aina mbili tofauti za macho kabisa. Na jana nikasema kwamba unaweza ukawa unaona vizuri katika macho ya mwilini, lakini macho ya rohoni hayaoni. Kwenye kitabu cha ambacho tulisoma jana, Marko sura ya 10, ukifika hapo sema amina. Haya, mimi nasoma Kiswahili cha kisasa jamani. Wewe utasoma kile cha kwako ambacho umekizoea. Sikiliza. Basi fungu la 46. Basi wakafika Yeriko, naye Yesu alipokuwa anatoka katika mji huo akiwa na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu, kipofu mwana wa Timayo aitwaye Bartimayo alikuwa ameketi kando ya barabara anaomba maskini. Aliposikia kwamba ni Yesu wa Nazareti aliyekuwa anapita mahali hapo, alianza kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Watu wengi walimkemea ili anyamaze, lakini yeye akazidi kupaza sauti, mwana wa Daudi nihurumie, mwana wa Daudi nihurumie. Yesu akasema, mwiteni. Basi wakamwita huyo kipofu, wakamwambia, jipe moyo, simama, anakuita. Naye akatupilia mbali vazi lake, akaruka juu, akamwendea Yesu. Naomba upigie mstari akilini mwako, naye akatupa vazi lake. Hiyo izingatie sana. Katika kwenda alitupa vazi lake, izingatie, utaiweka vizuri baadaye. Akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Huyo kipofu akamwambia, Mwalimu, naomba nipate kuona. 52. Yesu akamwambia, nenda, imani yako imekuponya. Mara huyo kipofu akaweza kuona, akamfuata Yesu njiani. Juzi Rais Magufuli wakati anatoka kwenye msiba alipita kwa barabara, wale ambao mmefuatilia hii ziara yake, akafika kwenye kijiji fulani, sikumbuki jina lake vizuri, eneo fulani hivi, akawauliza wananchi, mna shida gani? Watu wakaanza kueleza, tuna shida ya maji, sijui nini. Kuna kiongozi mmoja akaelezea, naona rais anasema mimi siridhiki na haya maelezo. Kuna mwananchi mmoja akawa anatikisa kichwa pale, nasikia rais akamwambia pale pale, wewe nadhani hukubaliana na haya maelezo, mpeni maiki aeleze shida iko wapi. Niliyekuwa nasikiliza nafuatilia kwenye mtandao, unatamani kumnyang'anya maiki. Yaani uko mbele ya rais umeulizwa kuna shida gani? Asema uangalie, waangalie wapo kwenye maji. Sawa, kuna tatizo gani? Watendaji wako waangalie sana hao. Ndiyo, kuna tatizo gani? Kuna shida hapo, sawa, shida gani? Yaani kueleza una tatizo gani umeshindwa kueleza. Hebu nisikie. Si kana kwamba Yesu hajui shida zako. Inataka uisikilize vizuri, utazame katika macho ya rohoni na sio ya mwilini. Sio kana kwamba Yesu hajui kwamba una shida, lakini kuna kanuni za kiroho ambazo lazima zitendeke ndipo muujiza utendeke. Kanuni ya kwanza, kumbuka tunapambana katika ulimwengu wa roho, tuko sawa eh? Ni vita kati ya wema na nini? Na uovu. Na katika hii vita pande zote mbili kuna kitu kinaitwa fair game. Yaani mchezo unachezwa fair, hakuna faulu hapa. Katika vita, nenda kauliza katika vita, unasikia huyu fulani jemadari fulani anashitakiwa kwa kuvunja kanuni au masharti ya kimataifa ya masuala ya kivita. Hamjasikia hayo mambo hayo? Ina maana kwenye vita kuna namna ambayo ukimpiga adui yako unaambia hiyo ni fair.
Lakini kuna namna ukimpiga unaambia umepitiliza, umevunja kanuni. Hasa katika mambo ya kiroho kuna kanuni pia zinatakiwa zifuatwe. Mungu hawezi kuingilia mambo, nisikilize vizuri, mpaka mtoto wake aweze kusema nahitaji uingilie. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia, nitarudia. Narudia. Iko hivi. Hata we pale nyumbani kuna mahitaji ya kawaida ya mtoto wako ambayo unatakiwa kumpa kama mzazi, ndivyo sivyo? Lakini wakati mtoto wako anaumwa, ana kipele hapa chini hapa, utajua tu kimiujiza? Ni mpaka kwambie nina kipele hapa, ndipo unamwangalia, kumbe ni jipu. Sasa kuna vitu ambavyo Mungu akija kuingilia, kabla hujamwambia ingilia, atakuwa amecheza faulu kwenye vita ya kiroho. Shetani ataanza kulaumu kwamba niliwaambia ni katili, ni mbabe, angalia huyu hajasema hiki, angalia ameingilia. Daudi alipojua hili akaongea maneno haya kwa Mungu. Napenda katika lugha ya mkoloni jinsi alivyoiweka, sijajua wachungaji wanaweza wakanisaidia baadaye kama tutapata kwa ni fungu gani kwenye Zaburi, lakini anasema you have placed your word above your name. Ukigugo hiyo utapata ni Zaburi ngapi. Lakini Mungu anamwambia Daudi, Daudi anamwambia Mungu, nimekutazama jinsi ulivyo Mungu, nikagundua umeliweka neno lako juu ya jina lako. Maana yake ni nini? Kuna vitu Mungu ninajua unaweza kuviingilia, lakini kwa sababu ulisema ombeni nitawapa, naona huingilii kwa sababu sijasema. Maombi ni nini? Definition ziko nyingi, lakini moja hapo ni hii: ni kumpa Mungu mamlaka ya kuingilia mambo yetu. Haleluya. Tunaanza kuelewa sasa eh? Hiyo ndio fair game. Mungu ile aingilie lazima useme. Ndio maana namuuliza Bartolomayo, wataka nikufanyie nini? Kwani hamuoni kwamba ni kipofu? Anamuona kabisa, lakini mgogoro ni huu, na kutendea kwa hiari au na kampango kengine. Unajua hapa tulipo hapa, nikisema kila mmoja atapewa laki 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 moja moja hapa. Alafu nikuuliza una mpango gani na hii laki moja? Yaani kuna mtu hapa akipata laki anasema asante Yesu, nikanunue redio ya CD. Umesikia eh? Au anasema nimepata laki, kuna simu za kitochi nasikia zimetoka 4G. Hiyo ndio shida yake. Kuna mtu kisa laki anasema cha kwanza niende nikapate chipsi kuku kwanza, roho ifurahi. Laki. Yesu anahitaji ajue hivi unajitambua kweli? Mnamkumbuka yule bwana ambaye alikuwa ameugua miaka 38? Yesu anafika hapa anamwambia, Bwana, wataka kuwa mzima? Yeye anasema hakuna mtu wa kunirusha. Swali sio nani wa kukupeleka hapo. Swali wataka kuwa mzima? Jibu ilikuwa rahisi, ndio. Wakati tunakuja njiani na hawa ndugu zangu hawa, huwa tunajadili sana mambo ya kiroho tukiwa tunasafiri safari yoyote ile. Sasa nikawa nawaambia hivi, mnajua uchawi sio kitu kipya. Uchawi ni formula. Hata wewe ulikuwa hujui. Yaani ukiamini kwamba mchawi anaweza kukuletea jipu, ni umekubali kwamba shetani anaweza kuumba kitu ambacho muumbaji ni huyu mmoja. Ukiamini kwamba mchawi anaweza kuloga hayo majani yako hayo yakaharibika kabisa, au akasababisha mhindi ubadilike uwe maharage au uwe nyanya. Ukiamini mchawi ana uwezo huo, unataka kuniambia shetani anaumba. Lakini nisikilize, uchawi ni formula, hakuna chochote. Shetani hajaumba chochote hapa, hakuna chochote. Ni kwamba tu anajua formula na anawafundisha watu wake formula. Ni sawa na mtu anayejua chemistry, anaweza kuitumia kutengenezea gongo au kutengenezea panado. Nipungie mkono kama unaanza kuchanganyikiwa. Hakuna chochote. Unajua kuna saa shetani anatukuzwa mpaka mnamuona kama ana nguvu. Hakuna chochote, ni kwamba tu anajua formula.
Chemistry uliosoma darasani ndio hiyo hiyo inatumika kutengenezea gongo, hiyo hiyo inatengenezea heroin, hiyo hiyo. Ni kwamba tu anajua. Ngoja niwaulizeni swali moja hapa la haraka haraka la kichokozi. Usitafute kuja kwenye mikutano ya kiroho alafu ukarudi na ufahamu ule ule uliokuwa nao siku zote. Lazima uadvance kidogo. Haleluya. Mnamkumbuka Yakobo? Naongea na watu au na binadamu. Mnamkumbuka Yakobo mtoto wa mzee Ibrahim? Eh? Wakati amedhulumiwa mali zake kule na Labani, wakakubaliana ya kwamba wanyama wenye madoadoa watakaozaliwa ndio mali yake, si ndio hivyo eh? Maana Labani aliona kwamba wenye madoa ni wachache. Mungu alimwambiaje Yakobo? Nenda kachukue mti wa mlozi, si ndio hivyo eh? Ukatekate ubaki na baka mabaka, si ndio hivyo eh? Alafu anasema nenda kaweke kwenye maji. Tuko sawa? Wanaokuja wanyama wenye mimba watakapoona ile mabakabaka pale ndani, anasema kwamba kule ndani vitoto vitapigwa mabaka. Usimwangalie Yakobo, mwangalie Pastor Mbaga sasa. Unikute nafanya hivyo, utaniitaje? Ila kwa sababu ni Yakobo, ndio sababu, ngoja nikupe hii siri kidogo kusaidie. Ndio sababu kanuni ya kwanza ya mchawi anayotumia kuloga, namba moja milele daima, anatanguliza hofu. Ndio namba moja. Hawezi kuja kwako bila kukutishia kwanza. Lazima kuwekee kitambaa chekundu na kitambaa cheusi, sijui akuchoree Kiarabu, kifuu cha nazi, sijui afanye hivi. Au usiku unashtukia umelala, unakuta kuna mtu anakuja anakutishia. Zote zile ni mbwembwe. Ni kwamba ana kanuni anayojua ya namna ya kuingia kwenye nyumba ya mtu bila mlango kufunguliwa. Hicho sio kigeni kabisa, usijidanganye kwamba eti ni kitu kipya. Nenda kawauliza wanafunzi wa Yesu, atakwambia tulifunga milango tukamshtukia Yesu yuko ndani. Nini kipya hapo sasa? Shida ni kwamba mnasema shetani anajua, hajui chochote, hakuna kipya mpaka hapo. Unasema mchungaji, kwa hiyo una maana gani? Namaanisha hivi, hata kama ametinga nyumbani kwako ukamshangaa huyo pup ameingia nyumbani kwako kwa miujiza, nakupa siri namba moja, usiogope. Ukitaka ujue ni formula wanazotumia, hata wao kuna saa zinafeli, wananaswa. Mshike mkono jirani yako, mwambie usiogope. Nataka uone macho yako ya rohoni yaanze kuelewa hivi vitu vilivyo ni tofauti na unavyofikiria wewe. Hey. Mimi siogopi, nipeleke nyumba ya mchawi, nipeleke ya mganga. Tena huyu ambaye mnajua kwamba ndiye mchawi aluwatani, mpangeni kwenye makambi ndiye atupikie. Hamna tabu. Kanuni ya kwanza, usiruhusu woga hata siku moja. Na kwa kuwa shetani anajua hivyo, kiukweli nyinyi ambao mnasoma vitabu vizuri, soma kitabu kile cha Great Controversy, kiko pale, soma vizuri. Shetani kiukweli hana mapembe kama anavyochorwa. Ana sura ya kuvutia nzuri kabisa. Usije ukajidanganya kwamba eti alinyong'onywa ile, iko vile vile tu. Na haya mapembe ni tekniki yake ya kutishia. Unaona, ana mapembe, ana meno marefu, anatisha. Hamna kitu. Haleluya. Siwezi kusahau tukio hili, huwa nalisema sana. Tuone mambo katika macho ya kiroho. Siwezi kulisahau hili. Wakati niko Dar es Salaam, aliletwa mtoto mmoja na mama yake. Katoto kadogo, tukanasumbuliwa na mapepo sana. Kadogo mpaka unakahurumia, unasema hivi wanatesa naka kwa ajili gani? Sasa wakati tunaomba pale, tunaomba kidogo, akaniambia mchungaji, hao wanakuja, hao wanakuja. Nikamwambia mama yake, sasa sikiliza. Huyu mtoto nikimwombea hivi akiondoka yuko vizuri, nitakuwa sijamsaidia kuwa mpiganaji. Atakuwa tegemezi kwa mchungaji. Sijui unaielewa vizuri hiyo eh? Kwamba siku nyingine akishambuliwa, wazo la kwanza niombewe na mchungaji. Nikamwambia sasa sikiliza, nataka huyu mtoto kwa umri wake huu, kwa level yake hii, nimuonyeshe kwamba Mungu ana nguvu kuliko majini anayoyaona. Haleluya. Sasa tumekaa pale, nikamuuliza swali, nikamwambia, kanaitwa Junior. Nikamwambia Junior, unajua Benteni? Unaweza usielewe, lakini watoto wanaelewa hiyo vikatuni. Sasa najua. Nikamwambia unamuona akivaa saa yake jinsi akifanya hivi kuna moto unatoka. Sema nakumbuka. Nikamwambia sasa sikiliza. Mimi Mungu amenipa hiyo nguvu.
Nataka nihamishe kutoka hapa kwangu iende kwako. Kwa nini nimetumia hiyo njia? Ni kwa sababu katika katuni wanazoona kuna kuhamishiana nguvu. Kwa hiyo ataelewa zaidi kuliko umwambie na kuwekea mikono Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Hawezi kuelewa. Akaniambia, "Pastor, nipe." Akanyoosha mkono hivi, na mimi nikamnyooshea mkono, nikamshika na mimi nikamwambia nguvu iko hapo sasa hivi. Ukiwaona tena wakija, nyoosha tu hivi ndani ya moyo wako, sema moto utoke wachome. Utaona moto unatoka hapo unaenda kuwachoma. Kakacheka sema kweli? Nikamwambia kweli. Mamake amekaa. Mamake hakunielewa saa ile. Maana kama mchungaji sasa nimemleta mtoto amuombee, anamfundisha vitu vingine tena. Basi tukaomba, wakati tunaomba pale kweli kakaanguka kabisa kabisa. Baadaye kakazinduka. Ndio akanambia wakati unaniombea nimeona kabisa wamekuja hapo wakanichukua, lakini kuna mtu alikuja mwingine mkubwa mweupe kule walikonipeleka. Yule mtu akaja akawafurumua wote wakaondoka, akaniweka begani, akanileta hapa, ndio nashtukia sasa hivi niko mbele yako. Nikamwambia huyo ni malaika. Sasa ujue unapendwa. Haikupita dakika hata 5 akaniambia, "Pastor, wale pale dirishani." Nikamwambia fanya nilivyokuambia. Kakafanya mkono hivi. Wakati kanafanya hivi kakacheka kweli kweli. Sasa unacheka, nisema wameondokea huko. Nikamwambia umeona? Umeona nguvu ya Mungu iko ndani yako. Wazazi mnisikilize. Hata unapopiga story pale nyumbani kwako za mambo ya kishirikina, unawajaza watoto hofu. Wanakuwa na hiyo dhana wakimwona shetani ndiye tishio. Hapana, ninakuomba kama unaongea kitu, ongea jinsi Mungu alivyomgaragaza shetani. Hiyo ndio story ijae pale. Hata hapo kwangu napiga story na watoto. Huwa Dani ananiuliza, ananiambia, "Baba, mbona Yesu nikimwona kwenye picha sio bouncer? Lakini unaniambia anagaragaza kweli kweli." Nikamwambia sikiliza, shetani akimuona Yesu hasimami. Kwa mtoto anafurahia akisikia jinsi Yesu anavyopiga. Ndio akili yake ilivyo hivyo. Namwambia yani tena namsomea anafunga kabisa. Namwambia Junior, fungua Biblia, anafungua. Anasema nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Naambia unajua umeme ni? Anasema si hapo unaowaka. Unaona jinsi ukizima unapotea eh. Nikamwambia alipigwa mbio aliyotoka nayo ni kama kuzima umeme na kuwasha. Sasa ai, kumbe Yesu ana nguvu. Naambia Yesu ni hatari kwa shetani. Anasema basi mimi ni wa Yesu kuanzia leo. Kama Yesu anapiga hivi, mimi huyo ndiye ninayemtaka. Sikiliza. Yaone mambo katika macho ya rohoni. Haleluya. Ndugu zangu, aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Hawana jipya. Hata siku moja wasikutishe. Hawana jipya. Na hili huwa nalisema kwa uchungu mkubwa. Ni aibu mtoto wa Kristo kuhama mtaa eti una wachawi. Yaani ukinisimulia hiyo story kwamba pastor niliamua kuhama nikaenda area D. Hivi unajua kwamba uchawi ni roho? Na kama ni roho inaweza ikaenda area D hata C. Sasa unakimbia unaenda wapi? Ninafurahia nikisikia mtu anasema huu mtaa kuna watu wanasumbua sumbua hapa, habari zao zimethibitishwa, na sasa nimeamua nitafanya maombi ya moto mpaka wahame mtaa wao. Yaani kwamba wachague yafuatayo: kumpokea Yesu au kuhama mtaa. Nikisikia mtu kama anasema yes, huyu anafaa, na mimi nakuunga mkono, tuombe. Mungu atusaidie jamani. Haleluya. Laiti ungelijua utajiri ulioko kwetu. Sikiliza, sikiliza haya maneno, sikia kidogo haya maneno. Sikia kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Ukifika hapo sema amina. Jamani, msitucheleweshe, nenda yaliyomo pale faster faster tu hapo. Ikuonyeshe Waefeso, wahi hapo haraka haraka tuendelee na shughuli. Jamani, jamani. Kuna ambao wanatafutia Waefeso huku mwanzo. Tutafika leo kweli? Haya, twende sasa. Sikiliza hii. Nimependa Kiswahili cha kisasa walivyoweka hii. Fungu la 18.
Namuomba Mungu aifunue mioyo yenu iweze kuona mwanga wake, mpate kutambua lile tumaini alilowaitieni na utukufu mkuu wa zawadi alizowawekea watu wake. Hey, niangalie sasa. Nitazame. Biblia yako ya Kiswahili cha kizamani inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa hiyo kuna macho ya mioyo na kuna macho ya huku. Anasema mioyo yenu itiwe nuru ili mjue zawadi tulizowekewa. Kumbe ukimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna zawadi unapewa. Lakini kama macho yako hayajafunguka na kuziona, utajiona mtu duni kweli kweli, kumbe Mungu amekupa kila kitu. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa hiki ninachokisema sasa hivi. Itokee sasa hivi hapa. Mimi sio mwanasiasa na mimi sio mbunge, lakini najitolea mfano mimi kwa sababu haiwezi kutokea, kwa sababu sio mwanasiasa. Ikatokea sasa hivi rais ananiteua mimi kuwa waziri, pa. Yaani mara moja tu hivi pa. Situmii Harrier tena. Si mnajua hiyo eh? Ile gari yangu haitumiki tena. Si mnaelewa hiyo eh? Napewa gari kutoka wapi? Na dereva kutoka wapi? Serikalini. Tuko sawa eh? Na unapelekwa nyumba uliopangiwa na serikali. Si ndio hivyo eh? Na hiyo nyumba unakuta ina vyombo. Hiyo nyumba ina kila kitu. Si ndio maana yake? Maisha yako yanabadilika na ulinzi unaongezeka. Nisikilize. Unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ile mara moja tu tap, status yako inabadilika hapo dakika hiyo hiyo. Kama ulikuwa una malaika mmoja, wanaongezeka wanakuwa 100. Natoa namba ya kibinadamu. Usije ukasema pastor uliwaona kweli wanakuwa 100. Nimetoa tu namba ya kibinadamu. Lakini jambo la pili, unajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Unapata karama za Roho. Haleluya. Unapewa zawadi, kuna vitu vya ziada unaanza kuvipata. Sasa anasema hivi, kama macho yako ya rohoni hayatafunguliwa ukaelewa kwamba unavyo hivyo vitu, utakuwa na matatizo makubwa. Nakupa mfano ufuatao. Mara nyingi tukihubiri habari ya mwana mpotevu tunaongelea habari ya yule jamaa aliyepotea, lakini hatuongei habari ya kaka yake. Lakini kiukweli mwenye matatizo makubwa alikuwa ni kaka yake. Yule mwenzake yeye macho yake ya moyoni alifanya nini? Yalifunguka, akaona. Yeye alienda, huyu mwingine ambaye tunamsema sana, aliamua kuchukua mali yeye mwenyewe, akapewa, akatapanya yeye mwenyewe, akawa katika hali ya ufukara yeye mwenyewe. Hapa anaongelea watu wanaofanya dhambi kwa makusudi. Haina maana kwamba hawana matumaini ya kuokolewa. Usinukuu vibaya Waebrania 6. Waebrania 6 ina maana nyingine kabisa. Mtu yeyote ambaye hata kama anafanya dhambi kwa makusudi kabisa, siku akili yake ikifunguka akaona huu ni ujinga, akaamua kumrudia Yesu, anasamehewa na kupata nguvu mpya. Maana mtu anaweza kanisema, mchungaji, sasa ukisema hivi si ndio umewatuma kutenda dhambi? Hata kabla sijasema wanatenda tu. Hapa naongea kwa ajili ya mtu ambaye anajua alifanya dhambi kwa makusudi, anatamani kurudi lakini anaogopa. Ndiye ninamwambia rudi, mlango uko wazi. Haleluya. Huyu bwana tungemwona ni mjinga wa kutupwa kabisa, hafai kupokelewa. Akapokelewa nyumbani kwao, akavuliwa nguo zake zile za uchafu ambazo zinanuka, akavalishwa nguo mpya, akavalishwa viatu, akavalishwa na pete ya utawala, akaingizwa katika sherehe. Kaka mkubwa akaja, ila amekuja tu anauliza, anasema kuna nini kinachoendelea humo ndani? Anaambiwa kuna sherehe. Mbona baba hakuniambia? Ya nani? Anasema nduguyo yule. Yule. Yupi sasa? Yule kivuruge yule. Yule wa mwisho yule. Imekuwa kwaje? Anasema amerudi. Mjinga anarudi, mnafanya sherehe. Mtu aliyeamua kumuua baba kabla ya wakati unamfanyia sherehe. Jamaa akasema kama ni hivi, kwa staili hii siingii ndani. Akagoma. Kuna watu ni wataalamu wa kuzira. Wapo. Mimi naomba watu wa namna hii niwe nao Pale tunapoletewa share ya kuku wa kuchoma. Hao wazire. Jamaa likazira likafura kabisa, singi ndani singi. Mtumishi mmoja akaenda kule akamwambia baba yake, sema amegoma kuingia. Baba akaja akamwambia, mwanangu, kwa nini umegoma kuja? Sikia maneno yake haya. Anasema, baba, mtoto wako huyu ametapanya mali kiasi hiki, ameenda huko amevuruga mali, alafu anakuja hapa unamfanyia sherehe. Sikia maneno haya, anasema, mimi nimekuwa nawe siku zote. Unasikia haya maneno eh? Nimekuwa nawe siku ngapi? Zote. Hujawahi kunipa hata mwanambuzi mmoja nichinje nile na marafiki zangu. Sikiliza majibu ya baba. Baba anasema, mwanangu, vyote vilivyo vyangu ni vyako. Yaani vyote ambavyo baba yake anavyo ni vya kwake, lakini hajui. Ndio maana kule kwenye Ufunuo anasema hivi, Laodikia na kiburi, anajiona ni tajiri lakini maskini, ni kipofu. Yaani umeridhika na vitu ambavyo sio vyako, alafu vyako huvioni. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Nisikilize. Siku utakapojua ya kwamba wale wanaokuletea majungu kazini kwako, tatizo sio wewe, ni kwamba ni mawakala wa shetani wanaokushambulia ili usitimize makusudi ya Mungu. Siku ukijua hili, hutapambana nao, bali utaomba ili upambane kiroho. Haleluya. Sasa wewe unaanza kuwa na chuki na wale pale, unachukia ukimwona mtu hata kula hutaki kula kabisa. Kwa nini huyu ndiye ananichongea kwa bosi huyu? Una hasira na mtu ambaye hahusiki. Hebu nikwambie kwa mfano ufuatao. Mtu ameshika fimbo, wewe umekaa hapo, anakuja na kuchapa pap. Unakasirikia fimbo au aliyeshika fimbo? Sasa ukipambana na mtu ambaye anakuchongea kazini, unapambana na fimbo. Unashindwa kujua adui yako ni shetani. Ukilielewa hili, hutachukia mtu yeyote, ila ukimwona mtu anakushambulia utakuwa kama Yesu, unaona mambo katika macho ya kiroho. Petro akamwambia Yesu, hayatakupata haya. Sikia majibu ya Yesu, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu. Hasemi nenda nyuma yangu Petro. Unasema pastor, je, na upande wa pili nao inakuwa ni hivyo hivyo? Ni hivyo hivyo. Sikiliza. Yesu akauliza, watu hunisema mimi ni nani? Wakaanza kusema Elia. Wengine wakasema sijui Yohana Mbatizaji amefufuka. Wengine wakasema sijui ni nani nani. Ndume ikajibu. Ile ndume ikijibu inatengeneza na tai kidogo. Sema, wewe unasemaje? Sema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anasema umepata, lakini najua unaweza kuwa na kiburi. Sikiliza, damu na nyama haijakufunulia haya, ila Baba yangu aliye mbinguni. Umeona jibu lililotolewa Yesu ameliona kiroho, kwamba Petro, hii akili sio ya kwako, ni Roho wa Mungu amekufunulia. Petro dakika chache baada ya hapo anaongea tena, anakemewa kama shetani. Unasema pastor, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, ukielewa hili hutakwazwa na muumini yeyote kanisani. Kwa nini? Dakika chache anaweza akatumiwa na Roho wa Mungu, baada ya hapo akatumiwa na shetani. Ni ngumu kumeza, lakini imeze hivyo hivyo tu. Kwa hiyo ukimwona muumini mwenzako ameongea kitu cha point cha kiroho, jua sio damu na nyama iliyomfunulia, ila Baba aliye wapi. Ukiona ameongea kitu ambacho kimekukwaza, jua sio damu na nyama iliyokukwaza, bali ni shetani anayemtumia. Kwa hiyo wakati ule hutagombana na mtu yeyote. Yaone mambo katika macho ya kiroho. Haleluya. Ile biashara yako pale unapoomba, Bwana ibariki biashara yangu, unaomba rohoni au unaomba mwilini? Unasema pastor, kwani inamaanisha nini kuomba rohoni na kuomba mwilini kwa ajili ya biashara yangu? Kuomba mwilini kwa ajili ya biashara yako ni kuomba biashara yako ifanikiwi ili uweze kuonekana kwamba una biashara nzuri. Hiyo ni kuomba mwilini. Yakobo anasema mnaomba hampati kwa kuwa mnaomba ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Kuomba katika roho ni kupi? Mungu, ibariki biashara yangu ili na mimi niwe baraka kwa wengine.
Laiti ungelijua kwamba pesa ulizo nazo ulizopewa wewe sio kwa ajili ya pombe unazokunywa, sio kwa ajili ya anasa unazofanya. Mungu amezipitisha kwako kama mfereji ili zikamiminike kwa ambao hawana. Tena nikwambie, inapokuja kwenye kusaidia, naomba mnitazame kwa macho vizuri. Inapokuja kwenye kusaidia, usibague dini, kabila, dhehebu. Acha, huo sio Ukristo. Ukimwona mtu hapa ana alama hapa, mmenielewa eh? Ana alama hapa na ndevu zake hivi, unasema huyu siwezi kumsaidia. Kama unasaidia kwa kuangalia huyu ni Muislamu sitamsaidia, huyu ni Mkristo namsaidia, huyu ni dhehebu langu namsaidia. Kama uko katika staili hiyo, msaada wako ni mchango kwa jamii na sio sadaka. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Ona katika macho ya kiroho kila kitu unachokiona, kitazame katika macho ya kiroho. Haleluya. Sikia mafungu yafuatayo hapa anavyosema tunapokwenda kumalizia. Anasema hivi, fungu la 19, mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Yaani uwezo wa Yesu ni mkuu mno kwa ajili yetu sisi. Ukitaka ujue hili, ona jinsi ambavyo anatupatia uponyaji na baraka hata bila kuelewa vizuri. Mahala fulani Paulo anasema na ahimidiwe Mungu. Anasema yeye awezaye kujibu maombi yetu zaidi ya vile tuombavyo. Ndugu zangu, ukifunguliwa macho yako ukaona uwezo wa Yesu ulivyo mkubwa mkubwa mkubwa, hutaogopa chochote. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie hii ninapokwenda kumalizia. Wakati nafundisha kuhusu macho ya rohoni na uwezo mkuu, kuna bwana mmoja alifanya mambo ambayo sijui nisemeje, sijui niite mabaya au niite mazuri, vyovyote vile utakavyotafsiri wewe. Lakini ni mfanyabiashara mzuri tu kule Kariakoo. Wengine mmeshasikia nikisema habari hii. Na muumini mzuri kanisani. Akamuita rafiki yake kutoka kijijini, akamwambia njoo nikufundishe biashara. Akaja akamfundisha biashara. Alimuona kijijini anateseka sana, akasema njoo nikufundishe biashara. Akamfundisha biashara vizuri. Huyu rafiki wakati anaendelea kukua kibiashara. Mnajua ile Kariakoo mnavyoiona nyie, ioneni hivyo hivyo. Siku ukifunguliwa macho ukaona kila kinachoendelea, unaweza ukakimbia. Watu fulani wakamfuata yule bwana wakamwambia, acha ujinga wewe, njoo tukufundishe namna ambavyo mali za huyu bwana zote zitahamia upande wako. Akaanza tu kumwambia bwana, naona nimeshazoea biashara na mimi sasa niweze kupata kaeneo ka kibiashara ka kwangu. Akasema sawa. Akapata kaeneo kake. Wale wakamfundisha hizo formula nilizowaambia. Tuko sawa eh? Za kishetani. Akafundishwa hizo formula, kuna kitu akaja akakiweka hapo, mwenzake hakioni. Lakini wateja wakija kwa huyu bwana, automatic hawanunui kitu, wanaondoka wanaenda kununua kwa yule mwingine. Siku zikaenda, bidhaa ziko hapo, pango la nyumba unadaiwa, ibakia miezi michache, huyu bwana karibia afukuzwe pale, bidhaa zinadoda humo ndani, ameomba, amechoka, msongo ni mkubwa sana. Ndio maana nawaambia watu jamani, laiti mngelijua dunia imewapiga watu kiasi kwamba watu wanaongea wenyewe barabarani. Wakija kanisani tuwaonyesheni Yesu, msongo uondoke. Nakatiza pale, huyu bwana ananiita sema, Pastor, njoo. Nimechoka mtu wa Mungu. Nimechoka. Ukiona mwanaume wa Kikuria analia, jua hiyo imepanda wapi? Hawalii ovyo. Akanambia njoo. Tukaingia ndani pale, akanambia angalia, angalia. Unaona bidhaa mpaka zimeshika vumbi. Anambia unaona hii hali ilivyo. Asema nimejiuliza nimemkosea nini Mungu, sina majibu. Na unajua watu wengi sana wakiona Mungu hajibu wanafikiri ana makosa. Si ndio hivyo eh? Sasa mtu wa Mungu tuombe hapa. Nikamwambia sawa tuombe. Tumepiga magoti tunaomba, anabubujikwa na machozi.
Analia, analia. Kisaikolojia mtu akilia mwache alie, atoe machungu yake. Tukaomba. Mimi niliguswa moyoni, niliumia kabisa moyoni mwangu. Unajua usimuone counselor ukadhani kwamba ni jasiri kama unavyofikiri. Na sisi baada ya counseling huwa tunaenda kujikansel. Maana unasikia story za watu na zinapasua moyo wako kabisa. Mwisho unatoka pale na wewe unaenda sehemu ya kusema, Mungu, leo nimekansel mteja mwenye shida kubwa imeniumiza, na mimi niondolee nishangilie kidogo. Ile bwana tunaomba, sisahau maneno haya, nikasema hivi, Mungu, kama ni wakala wa shetani aliyetumika kumfanyia huyu hiki, wewe mwenyewe kwa mkono wako ukaingilie hii vita ili huyu mtu aweze kuwa huru. Na mengine mengi siwezi kukumbuka yote ambayo nimeongea. Haikuchukua muda mrefu, tunasikia mtu anagonga. Kugonga, anakuja yule bwana ambaye huyu alimsaidia biashara. Kumbuka yeye hajui chochote, ni amani, ni amani. Yule naye akaja Kikristo kabisa. Ah, Pastor Mbaga uko hapa? Niko hapa. Twende na ukaniombee biashara yangu. Yaani nilikuwa natamani, yani nimekutafuta. Kumbe yote ni kujishaua, hamna chochote. Nikamwambia kabla hatujaenda, tuna raundi ya pili ya maombi hapa, tuombe. Akaanza kuwa na wasiwasi. Hata mimi sikudanganyi, sitaki kuingia kwenye mambo ya kujidai mbele ya watu. Hata mimi sikujua yeye ndiye muhusika. Kwa hiyo muda wote huo nafanya, hata mimi sijui. Na mimi najua ni Mkristo safi kabisa. Kwa hiyo ukinisikia nasema sitishiwi na idadi ya vitabu mtu ambavyo anabeba akija kanisani, nina maana ya kwamba kuna Wakristo wasanii. Tukapiga magoti pamoja na yeye. Nakumbuka nikarudia tena nikasema, Mungu, kama ni mtu ambaye ametumika kumharibu huyu, moto wako umshughulikie. Hey. Pale pale nasikia jamaa anasema naomba niondoke. Nikamwambia tumalizie maombi kwanza kidogo. Mbona hayuko sawa? Sasa automatic mimi naamini roho wa Mungu sio akili yangu. Sasa Mungu muongezee moto. Jamaa basi pastor basi sasa. Asema sasa pastor nikwambie tu kweli yaishe. Nikamwambia sasa nimekubali yaishe, tuambie vizuri. Akasema mtu wa Mungu, kiukweli huyu bwana ana haki kuliko mimi. Unajua katika imani yake alijua nimeona kila kitu. Kumbe na mimi naendelea Sasa nikamwambia kwani ulifanya fanyaje hapa? Anasema mchungaji, ukweli uko hivi. Kuna majirani hapa ambao waliniambia nilete kitu fulani hapa, na kweli nilikileta. Na hicho ndicho kimeleta tabu kubwa hapa. Nikamwambia umekiweka wapi? Akasema kwenye draw hiyo hapa. Kweli tunavuta ile draw, tuliona kituko humo ndani. Na siku zote hakionekani. Ndume huku, hii ndume nyingine hii. Wewe unajua ndume za Kikuria, lakini ndume huku inafura kabisa, maana akizingatia ndiye kamtoa wapi. Alafu anakuja tena. Anambia pastor huyu. Nikamwambia sikiliza, mateka hujamteka wewe. Aliyemteka ni Bwana. Relax. Tukachukua yale matakataka pale, tukatoka tunje, nikamwambia kuna sehemu unaweza kuchoma hapa. Asema tuchome tu hapa. Na Mungu ni wa ajabu, nikwambie Mungu ni wa ajabu. Tumechoma ile lidudu, hakuna hata mtu anayetushangaa pale. Kwa mbona wanachoma kitu hapa? Na mnajua Kariakoo jinsi ilivyo. Unaweza kudraw attention watu wakaanza, hakuna. Tukamaliza kabisa, tukarudi ndani. Huyu huku jasho linamtoka, nikamwambia Mura tulia. Relax hivyo hivyo. Sasa anasema kiukweli waliniponza, lakini moyo wangu umeumia. Sasa nikamwambia huyu, sikia, ukilipiza kisasi aidha kwa kumpiga au kwa kufanya chochote, umejifanya kuwa Mungu. Na Mungu ni mwenye wivu, utukufu wake hagawani na mtu. Si mnajua hilo eh?
Kwa hiyo mateka amemteka yeye, acha Bwana aseme. Akaniambia sasa huyu anafanywaje mtu kama huyu? Nikamwambia Biblia iko wazi kabisa. Adui yako akikuomba maji mpe. Kwa kufanya hivyo unampalia makaa wapi? Kichwani. Ndivyo imeandikwa hivyo. Sasa pastor, kiukweli hicho unachoniambia labda Roho wa Mungu aingie ndani. Nikamwambia na sasa hivi yuko ndani yako. Kwa kifupi huyu bwana nimwambia tu simple, adhabu ambayo ninakuambia leo, hakikisha mwenzako unamboost kibiashara. Alikuwa na deni benki la kutosha tu. Yule bwana kwa adhabu tuliyompa ni kulipa. Akatoa hela ya kutosha akampa mwenzake, na wakasameheana kabisa. Na nikwambie mojawapo ya ishara ambayo walifanya ya kusameheana. Na wazee wa kanisa mnisikilize, sio kila kosa mtu anafutwa ushirika, mnisikilize. Mkiamaliza watu wawili umempata nduguyo. Namna hiyo ikaisha. Nikamwambia sasa wewe si unasali kanisa fulani, nalihifadhi jina. Ndio nasali hapo. Na wewe hapo hapo. Meza ya Bwana ni lini? Akaniambia ni Sabato fulani wanakuwa na meza ya Bwana. Siku hiyo wakati wa meza ya Bwana utamuosha mwenzako miguu wewe, na wewe utamuosha mwenzako miguu. Ishara ya utakaso kwamba yameisha, songeni mbele. Wakayamaliza na mimi nikaondoka. Utaniuliza pastor, wewe uliondokaje? Nikwambie ukweli wa Mungu, sitaki kujidai kama nilivyokuambia. Niliondoka huku na sali, nasema Mungu, hiyo ndume isije ikamkata mwenzake mapanga. Maana nimeachana nao, lakini unawaza hivi atamwacha kweli? Mpaka leo ni marafiki zangu hivi wote wawili. Hata wakati nakuja kuhubiri hapa asubuhi hii, nilimpigia simu wa kwanza, nikampigia na wa pili, nikamwambia leo ninakwenda kuhubiri. Nataka nitumie kile kisa, ila sitawataja majina kabisa. Mnaniruhusu? Anasema pastor, sema, maana wa design hiyo wako wengi kanisani, ili wasikie waache. Mimi sijui una vita gani ambayo unaipitia kwenye maisha yako. Mimi sijui. Lakini ninachokuambia ni hiki. Nakusihi sana usichukue vita ya kiroho kwa nguvu za kimwili. Acha hii habari ya kuona fulani ndiye mbaya, usiweke katika maisha yako. Shetani anakupoteza lengo ili usimuone yeye. Tangu nielewe hiki kitu, nimeamua kwenye maisha yangu sina adui wa kibinadamu. Sina. Ila nikiona binadamu amenifanyia kitu kibaya, najua sio yeye, kuna roho nyuma yake. Sipambani na huyu, napiga magoti kushambulia hiyo roho. Haleluya. Haleluya. Naomba usimame. Inawezekana uko hapa, kuna changamoto ambayo umeipitia katika uchumi au kazi. Leo ni vitu viwili tu, uchumi au kazi. Unasema mchungaji, kiukweli ninapambana mahali najisikia kuishiwa nguvu. Nataka nikukumbushe maneno haya ambayo Paulo ameyataja. Anasema mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Uwezo huo unaofanya kazi ndani yetu ni sawa na nguvu ile kuu mno. Kumbe kuna nguvu ya Kristo iko ndani yetu, lakini hatutambui jinsi inavyofanya kazi. Ninachokuombea leo ni macho yako yafunguke ili nguvu iliyoko ndani yako ianze kufanya kazi yake. Haleluya. Kama uko hapa bila kujali chochote, na kuomba utembee uje hapa mbele, maana hujui kwa nini Mungu ameamua kutumia wito wa kutembea kuja mbele. Uchumi na kazi, basi vitu viwili katika hiki kimoja wapo. Unasema mchungaji, ninapambana hapo katika vita fulani hata sielewi, ila leo nataka nguvu ya Mungu ifanye kazi. Sogea hapa mbele. Sogea, sogea. Sogea tu hapo. Mnigeukie huku. Mgeukie huku kwanza.
Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Najua taji imewekwa. Baba yetu Mungu mtakatifu, tufungue macho yetu ya rohoni ili tuweze kuona. Tumeyatazama mambo katika macho ya mwilini, tukatengeneza maadui ambao hata sio halisi. Leo umetufundisha tusipambane na mtu, maana vita yetu sio ya damu na nyama, bali ni vita dhidi ya majeshi ya roho wabaya katika ulimwengu wa roho. Leo umetufundisha ya kwamba tutazame mambo katika mtazamo mwingine. Sasa, kwa kuwa umetuonyesha kwamba hatupambani na binadamu bali ni roho, tufunue pia tuweze kuona jinsi nguvu yako ilivyo kuu kuliko adui yetu. Tufundishe tuone utajiri wa neema. Tufundishe tuone nguvu uliotupatia baada ya kifo chako pale msalabani. Tufundishe tutembee chini ya neema, ambapo unatuvalisha vazi la haki yako, ambapo tunatembea na kukiendea kiti cha rehema bila woga, tukijua ushindi unapatikana kwa neema na wala sio kwa utakatifu wetu. Tukijua kwamba unatujibu maombi sio kwa sababu sisi ni wema, ila kwa sababu Yesu Kristo ni mwema. Naomba kila aliyefika hapa na aliyeko mbali, fungua uchumi wake. Mkemea adui anayemshambulia katika kazi. Mkemea adui anayemshambulia katika uchumi wake. Baba, wanapoinuka katika kazi zao, wanapoinuka katika uchumi wao, wakumbushe sio ili wajisifu, ila ni ili utumike kuwa faida kwa wengine pia. Wafanye kuwa baraka kwa wale ambao hawana. Wafanye kuwa baraka kwa wahitaji. Wafanye kuwa baraka kwa kazi yako. Wafanye kuwa baraka kwa kanisa. Asante maana umesikia. Kila aliyekanyaga hapa akirudi, arudi na nguvu mpya. Kila anayetazama kwa mbali akiamini ya kwamba nguvu hii itamfikia kule alipo, apate nguvu mpya. Neema yako yatosha. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amina. Mungu abariki sana.